Atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ndiyo. Aha.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka?
Eh. Aha. Tuendelee.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema?
Aha. Correct. Wachia hapo. Wachia hapo bro. Nashukuru kwa kusoma clearly. Unajua kusoma clearly kwa masikio ya kila mtu. Neno la Mungu linasema kwa Mathayo 7:7, ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Hivyo inamaanisha kuna pati yetu tunafaa kufanya. Tunafaa kuomba kwanza. Tunafaa kuomba kwanza ndio tupate kupewa. Huwezi pewa kitu yenye hukuomba. Huwezi pewa kitu yenye hukuomba. Na vile vile yule anayetafuta ndio atapata. Yule anayebisha ndio atafunguliwa. And so, brothers and sisters, good students, God is calling us to pray. Mungu anatuita ili tupate kuomba. God is calling us to pray. Mlango peke yake ndio ufunguo. I mean, pole. Maombi ndiyo ufunguo ambayo iko kwa mkono wa imani. Hii mkono lazima iwe na imani. Maombi inaambatanishwa na imani ndiyo ifungue hazina ya kule juu mbinguni. Did you get that? Maombi inaambatanishwa na imani. Hiyo sasa ndio ufunguo yenye inaweza kufungua hazina ya kule juu mbinguni. Wale ambao waombi wamefunikwa ama wamegubikwa ile giza ambayo inatokana na yule mwovu Ibilisi. Yeah. And so God is calling us to pray. Without prayer, we are not saved in a day or in an hour. Bila maombi hatuokolewi. Mtu yoyote, uwe ni mtoto, mzee, kijana, msichana, inatakikana uombe. Tunatakikana tuombe. Na tunaombaje? 1 John chapter 5 verse 14, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Tunaombaje? Hebu soma pale. 1 John, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14.
First John
5:14. Sura ya 5 mstari wa 14. Tunafaa kuombaje? Tumeambiwa tuombe. Tunafaa kuombaje?
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Na huu ndio ujasiri tulio nayo kwake. Ujasiri gani huo?
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake,
Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, atatusikia.
atusikia.
So Mungu anataka tuombe sawasawa na mapenzi yake. Sawasawa na mapenzi yake. Swali tena tunafaa kujiuliza, mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Ninapoenda kukamilisha, mapenzi ya Mungu ni nini? Wakati mmoja Yesu alikuwa anazungumza na watu kwa Mathayo 7:21 na anawaambia, si kila mmoja aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni, ya Mwenyezi Mungu. So mapenzi ya Mungu ni nini? Zaburi 40 verse 8. Zaburi 40 verse 8. What is the will of God? What is the will of God? Psalms chapter 40 and verse 8. Zaburi 40 mstari wa 8. My friends, tulieni kidogo tumalize hii ndio muendelee na hiyo nini bwana.
Inasema,
Ya. Jaribuni kukimya kidogo. Aha, inasemaje?
Kuyafanya mapenzi yako,
Kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.
Hiyo mapenzi yake ni gani?
Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Naam. Sheria za Mungu lazima ikae mioyoni mwetu. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu wa mbinguni, ya kuwa tufanye sawasawa na jinsi sheria zake, amri zake inavyotuelekeza. Sheria za Mungu, amri za Mungu ndiyo mapenzi yake. Inatuonyesha tabia ya Mungu, inatupa mawazo ya Mungu, ya inatupea nia ya Mungu. So mapenzi ya Mungu ni hivyo, wapendwa, ya kuwa tuzifuate, tuzishike amri za Mungu, tuyaweke katika matendo sheria takatifu, sheria za Mungu. Hivyo basi tunapoenda kwa maombi lazima tuwe na imani kulingana na Yakobo 1:6 ya kuwa naye omba asiwe ako na ile ya kusitasita, moyo wa kusitasita, bali awe na moyo wa kuamini. Unaamini ya kuwa Mungu amesikia maombi yako na sawasawa anavyopenda atakutimizia. Hivyo basi brothers and sisters, yeyote ambayo wako na uhitaji ya maombi ambayo anasema mimi nataka mnikumbuke kwa maombi. Shame on you, young man who is laughing there. You are just laughing aimlessly. Shame on you once again. In fact, ambayo wako na prayer request, anybody with a prayer request? Yes? Hakuna mtu anaitwa wote. Anybody ambayo anahisi vizuri anahitaji kukumbukwa kwa maombi? Yes? Oh, hakuna? There's no problem. Kama hakuna, tutakumbuka nyote kwa pamoja kama shule. And yeyote tu ambayo labda ako katikati yenu na hisi vizuri, tutakumbuka kwa maombi. Now, na hitaji tukaweze kunyenyekea ili tukapate ombi ya jumla, ombi ya pamoja. Tafadhali, popote pale uko, I will ask you to bow before the Lord, to bow before God. Upige magoti hapo ulipo. Umenisikia? Yes, pigeni magoti, tunataka kuomba. Pigeni magoti alafu tutulie, mtu asiongee. Tupate ombi, alafu tuingie kwa kipindi kingine. Piga tu magoti, usiongee bwana. Piga tu magoti na unyamaze. Msiongee. Mtu asiongee. Debbie.
Yes.
Kila mtu amepiga magoti?
Kuna baadhi wamebaki lakini hawajatalingana.
Pigeni magoti.
Wale wamepiga tutaomba tu.
Okay, wale ambao wamepiga nyenyekeeni tuombe, wale ambao wamekataa there's no problem. Hiyo ni uamuzi wako. Yeah, hawana magoti. So wache hiyo moyo wa mawe, siku moja Mungu ataiondoa tu, awawekee moyo wa nyama.
Amen.
Amen.
Let us pray. Let us pray, boys and girls, can we keep quiet? We are praying. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumbaji mfalme uliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vyote vilivyomo ndani yao. Jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi hii ambayo imekupendeza tukapate kukusanyika hapa kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru kwa niaba ya wanafunzi hawa wote ambao wamefika katika kusanyiko hili takatifu. Zidi kuwaonekania kila moja, tamanio la moyo wa kila moja ukamtimizia sawa sana mapenzi yako. Wanapokuwa hapa shuleni wanakuhitaji, kuzungumza na moyo wa kila moja, umtimizie, waponye kiroho, waponye kimwili, Mahitaji yao hata majumbani pale walipoacha wazazi wao, wape usalama wazazi wao kila leo wanapotoka nje kwa ajili ya kuwatafutia watoto wao, wajalie usalama, wajalie riziki, usiwaache wala usiwapungukie. Shule hii kwa ujumla na ikabidhi mwako mkononi, wakumbuke walimu vile vile pia, kumbuke hata director popote walipo, kila moja vile vile umtimizie haja ya moyo wake. Wape amani na utulivu wanafunzi hao, wafungue mawazo yao na akili zao wanapokuwa madarasani, waweze kushika yale ambao wanafundishwa, wakuwe wanafunzi ambao wanatii wazazi na hata walimu wao. Jina lako litukuzwe kwa maisha ya kila mmoja wao, ukawashike mkono katika kila hatua ambao wanapiga hapa shuleni. Wagonjwa walioko miongoni mwao hawakuwa na uwezo, labda kwa sababu wanaona aibu, uwaponye, wanakuhitaji. Sote tu wagonjwa wa kiroho na tunaomba uponyaji wako, usituache wala usitupungukie. Zaidi ya yote, tunakushukuru kwa sabato yako takatifu, na vile vile tukikuomba ya kuwa tusamehe makosa na dhambi zetu ambazo tumekutenda. Neno lako linasema sote tu wenye dhambi na tumepungukiwa na utukufu wako. Baba, tunaomba msamaha, ukaweze kutuwia radhi, uone vilindi vya mioyo yetu, kwa kuwa mioyo yetu imebeba ugonjwa wa kufisha, na wewe peke yako ndio uko na uwezo wa kuchunguza mioyo yetu. Ukachunguze mioyo yetu, utazame mawazo yetu, uone kama kuna njia inatuletea huzuni na majuto, tuondolee njia hiyo na ukatuongoze katika njia ya umilele. Tukumbuke katika ufalme wako, majina yetu ukaandike kwenye kitabu cha mwanakondoo wako Bwana. Ajapo mwanao Yesu Kristo kwa mara ya pili kuchukua wateule, tupatikane miongoni wa kundi ile. Jina lako litukuzwe. Tumeomba na ni kupitia kwa jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
In fact, the Bible says furahini kila siku, furahini katika Bwana. Sawa sawa. Okay. As I conclude, for conclude I must, as I conclude, because I must conclude. As I conclude now, nataka tuimbe 137 chorister, ule msichana wangu hapa mwenye anajua kuimbisha ile wimbo iko wapi? 137 tafadhali. 137. 137. Tuelewane, tuelewane, tuelewane kidogo. Masaa yangu yanaisha, nipishe mwingine pia.
Song 137.
Yes, 137, song 137, 137. 137.
Saheri ya sala. Tuimbe.
Saheri ya sala.
Ngoja, ngoja chorister. Tu direct vizuri bwana. Hebu simama utu direct vizuri. Okay. Tupe sauti tena.
Saheri ya sala.
Three, ready, go, sing.
Saheri ya sala tunapojidhili kama tukija kwake Yesu rafiki.
Wale ambao wanajua imbeni kwa sauti.
Imani kwa mulinzi waliochoka sana watapata. Sala iliyo heri, waliochoka sana watapata.
Bwana vitabu amenyamaza.
Hawa mweka chonjo.
Sawa, rudia tena ama niwawekee. Saheri ya sala tunapojidhili, sing. Saheri ya sala tunapojidhili kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mulinzi, waliochoka sana Watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala ajapo Mwokozi, ili awasikie watoto wake, kutwambia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wanaojaribiwa, moyo wake mpole atawarehemu waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saa heri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tulimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa, waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Thank you very much and may God bless you. Nimemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nitaweza kumkaribisha ndugu yetu Ibrahim uweze kukaribia, uweze kunena yale ambayo Mungu amekusudia uweze kunena na wana wake. Karibia. Karibia uweze kunena yale ambayo Mungu ameweza kukutuma nayo ili yaweze kuwa yanafariji watoto wa Mungu. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji,
Wasalimu.
Jambo, na pia mimi ni mmoja wenu ya msomaji. Ningependa unisomee Timotheo wa kwanza 2:1.
Sauti, sauti.
Ni sauti, sauti uongezee.
Niongezee sauti. Sawa, nitaiongeza.